Limekuguza mapema au uko ndani au utaingia ndani. Ukiwa binadamu, kuna vitu ambavyo huwezi kuepuka, upende usipende. Katika nyumba zetu mbalimbali, katika kazini, katika miili yetu, katika urafiki, kuna jambo ambalo linafanana. Kuna vitu nyingi sana zinafanana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kukula, ukuwe mzima, ukuwe mdogo, lazima ule chakula fulani kupitia kwa mdomo. Vitu vinafanana. Ukuwe mwenye nguvu ya aina gani, lazima ulale. Wakati ufika ambapo utafunga macho na ukose kuona chochote, inafanana. Kuna wakati ambapo hakika lazima utakuwa mgonjwa au utapata tu accident ya aina fulani ukose kuwa duniani. There are many things that look the same in the world. And I'm going to talk to us about something that is actually the same na njia ya kutatua jambo hilo. Naenda kusema jambo ambalo limetendekea watu wengi na hutendeka kila wakati. Na jambo hili kama halijakutendekea uwe tayari. Kama umetendekewa basi ngoja tu kidogo linakuja. Jambo hilo linasema kuna matatizo na taabu za aina mbalimbali. Kuna matatizo na taabu za aina mbalimbali. Na katika tatizo na taabu vumilia. Praise be to God. Katika taabu na tatizo la kila aina vumilia. Mwimbaji akaimba, iko nyuma ya bulletin. Ukirushwa na dunia hii, ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Katika matatizo ya dunia wakati wote kuna faida. Tatizo lolote linalokukumba mchana huu kuna faida, na faida kubwa ni kuvumilia ndio uone faida hiyo. Na leo hii tutaona kijana wetu ambaye ako katika Biblia kwa wingi, ambaye hakika aliona taabu nyingi zaidi, na katika taabu hizo akajifunza tabia tatu, na hizi tabia tatu alipozifunza zimemfanya kujulikana na yuko karibu na Yesu wakati huu tunaposema. Dada yangu Zipora, karibu. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili. Kitabu ni cha Korintho wa pili. Dada wetu Zipora atatusomea kwa sababu dada wetu Yusta ambaye amekuwa akifanya kazi hiyo leo amekuwa wa kwenda nyumbani. Sauti yako itafika hapa.
Second Corinthians chapter 12 verse 5 to 10. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kitabu kinasema, kwa niaba ya mtu huyu nitajisifu, lakini kwa ajili yangu mwenyewe sitajisifu. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa niaba ya mtu huyu nitajisifu, lakini kwa ajili yangu mwenyewe sitajisifu isipokuwa kuhusu udhaifu wangu. Lakini ningependa kujisifu, sitakuwa mjinga, kwa maana nitakuwa nasema ukweli. Ila nitajizuia ili mtu yeyote asije akaniona mimi kuwa bora zaidi kuliko ninavyoonekana katika yale ninayoyatenda na kusema. Na ili nisijione bora kuliko nilivyo, kutokana na mafunuo haya makuu, nilipewa mwiba katika mwili wangu, mtumishi wa Shetani ili anitese. Nimemsihi Bwana mara tatu aniondolee mwiba huu, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uwezo wangu unakamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Basi kwa ajili ya Kristo nadhihirika na udhaifu, matusi, taabu, mateso na maafa, kwa maana ninapokuwa mdhaifu ndipo nina nguvu. Bwana abariki.
Amen.
Kwa maana inapokuwa na taabu nyingi ndivyo yeye anavyokuwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Taabu zinakupata katika dunia hii kwa njia mbalimbali, labda ni katika familia yako, labda ni biashara zako, labda ni mwili wako, labda ni serikali yetu tukufu, labda ni mambo kawaida. Wewe kama binadamu uliye chini ya jua, lazima kuna wakati taabu itakushika, na kama haijakushika leo, uwe tayari kuingojea. There is a problem coming on our way. There is a problem every day we are under the sun. Kila wakati tunapokuwa chini ya jua tunaona shida, lakini jambo kubwa Paulo anatuambia vumilia. Praise be to God. Paulo anatuambia tuvumilie wakati wa taabu. Na kuna taabu zingine utaweza uliza Mungu, hata hii pia nivumilie? Praise be to God. Hata hii pia nivumilie. Nilishawaambia mbeleni kwamba kuna mchungaji mmoja aliyepoteza msichana wake ambaye alimkuza kwa miaka mingi akapata PhD. Yeye mchungaji akitoka katika graduation kukata barabara akapigwa na gari akafariki. Wakaenda matanga watu wengi, kila mmoja akataka kusikia naye huyu mchungaji atasemaje, kwa sababu kila wakati alikuwa akiambia watu vumilia. Ukiwa na shida nakwambia vumilia. But let me tell us today, watu walikaa kusikia atavumilia namna gani, lakini aliposimama kutoa ushuhuda wake wa msichana wake, akamsifu kwa njia zote na akauliza, na kweli hata kama ni wewe, kwa hiyo hata kama hiyo utavumilia? Praise be to God. Kuna shida zinakuja ambazo utajiangalia unajiuliza, hata hii pia nivumilie? But let me tell us today, Paulo anatuambia kwa shida zote anajua ukweli, kwa shida zote amevumilia, kwa sababu anataka aende mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anataka aone maisha yaliyo mapya. Hata wewe na mimi, kwa yote tunapitia, vumilia. Tatizo zote zinapokuja, vumilia. Shida zinapokupata wewe njiani, vumilia. Ile ambayo unaona huwezi kabisa hata kutikisha juu yake, vumilia. Praise be to God. Kuna mengine mazito ambayo kuvumilia ni magumu, lakini Paulo alijaribu sana
Vumilia kila jambo.
Ameshikwa mara nyingi, akashtakiwa na marafiki zake, akawachwa na wale anapenda, akajikuta peke yake. Lakini katika hali hii yeye alizidi kuvumilia ili aweze kuona msalaba wa Bwana. Praise be to God. Paulo akajitoa kuvumilia. Wakati wote anapopigwa mawe anavumilia, anapofukuzwa anavumiliwa, anapokataliwa anavumilia. Na wewe na mimi, wacha tuvumilie wakati wa shida. Wacha tuvumilie ambapo mambo haiwezekani. Labda ni nyumba yako inakusumbua, labda ni kazi imekuwa ngumu, labda umetafuta haupati. But leo hii Paulo anasema vumilia. Naye anasema hata mimi najua yale yanikumba, naweza kusema ukweli mbele ya watu, lakini nimevumilia kwa sababu namtaka Bwana. Praise be to God. Wacha nikwambie story moja ambayo ni vigumu sana kuvumilia. Tumeshaijua sisi wote ambao tulipo hapa, tumeisema mara nyingi. Praise be to God.
Mwanaume mmoja alitoka kwenda safari, kwenda kazi ya mbali. Wakaenda wote katika train, wakangoja train iwatoe hapo saa 7 ya usiku. Kufika saa 6 train ilikuwa imeharibika. Praise be to God. Gari ya moshi ikawa limeharibika, ikawa kwamba sasa hawawezi kwenda safari yao, waende wakombolewe nyuma mahali walale mpaka asubuhi. Yule mmoja akasema, mimi kwangu ni hapa karibu, siwezi kwenda kulala kwa loji. Praise be to God. Akaona ni heri aende nyumbani. Kuna matatizo mengine ambayo usiposhika Yesu, usiposhika Bwana, usipojua jina lako, usipokuwa nafasi yako, hautaweza kuvumilia. Lakini kwa matatizo yote vumilia. Kwa shida zote vumilia. Ni nani anayekutusi? Paulo anasema nimetusiwa, nimeshikwa, nimedhihakiwa, lakini navumilia, kwa sababu anangoja ufalme wa Bwana. Mtu huyu alipofika nyumbani saa 7 ya usiku, akafungua mlango wa nje, akaingia, akafungua bedroom, akaingia, akakuta rafiki yake wanafanya na yeye kazi pamoja, yuko kitandani na mke wake. My brother, kuna matatizo mengine utatafuta shoka, utatafuta panga, utakosa mahali ulipo, utashtuka. Lakini yeye kwa sababu alikuwa amejifunza mambo ya kuvumilia, alikuwa amehubiriwa mambo ya kuvumilia, alikuwa amesoma waraka wa Yohana, waraka wa Paulo, waraka wa Mathayo, waraka wa wote wanaohusika, wale waliopata shida sana na wakavumilia katika Yesu. Akasema basi hii itavumilia.
Basi akarudi polepole, akawaambia nasikitika, sikutaka kuwakosea. Akarudi akakaa, akachukua kipande ya gazeti. Kipande chenyewe akaweka maandishi upside down. Ameshindwa na kufanya, lakini Mwenyezi Mungu anazidi kumwambia vumilia. God is telling you, vumilia, vumilia, persevere. God is telling you in everything you are seeing difficult. Ukisikia sauti ya nyororo inakwambia vumilia. Naye akikaa katika sitting room yake na mke wake na mume mwingine yuko pale ile, Mungu anamwambia vumilia ndugu, vumilia, vumilia, vumilia. Anajiinua kidogo, asema vumilia. Wacha sauti ya kuvumilia ipatikane kwako. Wacha sauti ya kuvumilia ipatikane kwako. Unayoyapitia yote, vumilia. Shida zote unazoona, vumilia. Labda ni biashara zako zimerudi chini, vumilia. Na unapovumilia kuna bahati mbele. Kuna bahati mbele. Praise be to God. Kuna baraka katika kuvumilia. Tumeambiwa Paulo amekuta mtu fulani mahali, hajui ni mtu wa aina gani. Ukisoma kutoka nyuma anasema hajui yeye ni mtu wa aina gani, lakini amevumilia katika hali hiyo, na akisonga mbele anajikuta kwamba watu hawamtaki, lakini kila wakati anakumbushwa, wewe ndiye yule Paulo uliyetesa watu. Let me tell us today, Satan is going to remind you of what you are. Utakumbushwa makosa ulifanya, lakini Yesu anasema unapookoka unakuwa mpya. You are now new and completely new. Yote ya zamani yamefutwa. Vumilia kwa yote unayosikia. Vumilia kwa masengenyo ya dunia. Vumilia kwa shida ya pesa. Vumilia usipojiweza. Labda umetafuta kitu upati, vumilia. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida pia katika kuvumilia. Wacha tuone ndugu Paulo alipata faida gani. Faida ya kwanza kubwa ambayo Paulo alipata ni kwamba alikomaa katika imani. Alikomaa katika imani. You will grow in faith if you persevere. Utakomaa katika imani. Paulo alikuwa na imani tofauti. Yeye alikuwa ni mtu ambaye hakutaka kuona Wakristo, lakini wakati ambapo alipata shida akawa ni kipofu, hawezi kuzungumza, hawezi kuona, hawezi kupewa heshima ile alipewa mapema na wale Mafarisayo. Alivumilia katika shida, na alipoingia katika Ukristo ndio shida ilikuwa kubwa zaidi. Akajaribu kuumwa na nyoka, akashtuliwa katika bahari, akafungwa gerezani, akapigwa viboko, akapigwa na mawe, lakini akavumilia. Akakumbuka ilikuwa mema, pia alikuwa akitumwa kila mahali, akakumbuka hayo yote, akasema hayo ni ya zamani, mimi nitavumilia. Katika matatizo vumilia, na katika kuvumilia unakuza imani yako. Imani itakuwa katika kuvumilia. You will grow in your faith if you persevere. Wakati ambapo unateswa, grow in your faith. Tafuta Mwenyezi Mungu pamoja nawe, sema yeye tu ndiye nitamwangalia, hata kama nimelala njaa, hata kama nimefukuzwa, hata kama nimepigwa, hata kama nimekosa, lakini imani yangu iwe kwa Yesu Kristo. Weka imani yako kwa Bwana, weka imani yako kwa Yesu. Katika kuvumilia mwangalie Yesu. Unapofanya hivyo, una baraka za kesho. Praise be to God. Paulo aliangalia akaona kwamba imani yake ya kwanza ilikuwa ni ya kutesa Wakristo. Imani nyingine imeingia ambayo inampa mateso zaidi. Yeye hakuwa na mateso wakati wa kutesa Wakristo. Yeye akatoka akarudi upande huu, akakuta huko sasa yeye ndiye mteswa, akateswa sana, lakini anatuambia hata mnisengenye, hata mniseme, hata mfanye nini, nitavumilia. Praise be to God. Katika Kristo kuna usengenyaji. Katika Ukristo kuna kukosana. Katika Ukristo kuna majivuno. Katika Ukristo kuna jealousy. Let me tell us today, when you do something good to the work of God, there are those who don't want you. Lakini wewe vumilia. Vumilia. Your time is coming. Kitu cha pili cha kizuri katika kuvumilia, kunao uwezo wa kubadilisha character yako. Kuna uwezo, there is power to change your character in kuvumilia. When you persevere, your character changes. Unapovumilia, unakomaa katika Imani, unakomaa katika uwezo, unaona kwamba zile vitu ulikuwa ukifanya unaziona ni kama bure. You will grow in character. You will grow in character. Wewe ulikuwa mtu wa kutoka nyumba hadi nyumba nyingine kusema wengine, ulikuwa nyumba kutoka nyingine kuiba kitu, ulikuwa mtu wa majivuno, ulikuwa mtu wa jealousy, ulikuwa mtu wa wivu. But let me tell you today, utakapovumilia vitu vingi duniani, Mungu anakubadilisha character yako. God changes you. Paulo alibadilishwa character. The character of Paul changed. No one could believe. Wakati mwingine alikuwa akienda akiwa ndani ya boat, alafu akaenda ng'ambo ile nyingine, ameheshimika sana, lakini nyoka ikaviringia kwa mkono wake. Wakasema character yake ya zamani ndio hiyo, sasa anaenda. Kuna vitu vitatendeka kwako leo, watasema huyu ndiye yule yule tulijua. They know you, people know you, watu wanakujua, lakini Yesu anakujua zaidi. Watu wanakujua, lakini Yesu anakujua zaidi. Wakati nyoka itaviringia kwa mkono, wewe mwenyewe utaitoa polepole na kuitupa kando. Watu wataanza kusema afadhali huyu kuliko mapema, huyu si yule tulimjua. Your name will change, jina lako litabadilika. Your character will change. Kama ulikuwa unapenda vitu fulani, vyote vitaisha kwa sababu ya tabu na kuvumilia ndani ya tabu. If you find a problem on your way, please persevere.
Please persevere. Wakati shida zinakukumba, vumilia. Wakati una tamaa, tamaa inakuijia, inakusema ni afadhali ungefanya hiki. Ndugu yangu, vumilia. There is power in persevering. There is power in persevering. God will see you. God knows you. Let me tell us today,
Utakuwa ukitembea ukidhania kwamba uko peke yako,
kwa sababu ukiangalia nyuma na vita tu, kila upande wote ni shida tu, yale unafanya yafanyiki.
mbele ni
Lakini Yesu anasema God is omnipresent, yuko kila mahali, atakuwa na wewe. Amenyamaza kimya, anangoja uvumilie kubariki. Baraka zako zipopatikana hapa, tutakusoma ndani ya Biblia kama hiyo. Ayubu alipata shida nyingi, akavumilia sana mpaka leo tunamsoma. Praise be to God.
Wakati wa shida za tabu zote, vumilia, vumilia.
Na unapovumilia, anasema yeye atabadilisha tabia zako, tabia yako itabadilika, watu watakuona utofauti, watu wataanza kusema huyu siye yule tuliyemjua. Yote wale wote ambao wanakusema kwa sasa, wale wote wanakuona wakishangaa, but let me tell us today, time is coming. Vumilia. Wapendwa, unapovumilia Mwenyezi Mungu analeta baraka. Unapovumilia Mungu anakutafutia njia nyingine. Unapovumilia Mungu anakuinua. Unapovumilia unaonekana mtu tofauti kushinda wengine. Baba, vumilia. Ndugu yangu, vumilia. Ni nani hajapata kupata shida duniani? Hata wewe mwenyewe jiangalie tu hapo nyuma na hapo nyuma zaidi, utaona kuna vitu umetamani hujapata, kuna vitu unafanya haifanyiki, kuna vitu umetaka vifanyike haifanyiki, kuna vitu umeomba hujapewa, hata umeomba Mungu mwenyewe na uona haziji. But let me tell us today, anapokosa kukupa ukiomba anakusikia. Time is coming, wakati unakuja, tabia zako zitabadilika, tabia zako zitabadilika, imani yako itakuwa juu. Weka imani yako kwa Bwana, weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ili kwamba yote unayoyapitia yasikuangushe. Historia ambayo tumesema kwa sasa ya mtu na nyumba yake na mke na rafiki yake. Let me tell us today, wewe usipokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, utaenda utafuta shoka na urudi kwa ile room na ukatakate mtu, na ukimkatakata ndugu yako hauna baraka kwa Bwana. Vumilia, enda kaa nje, jiulize, Mungu nifanye nini? God will give you a way. Mungu atakupa nafasi. Mungu atakupa nafasi. Mungu anangoja aone unafanya nini. Praise be to God. Na yule Mungu ambaye unafikiria haoni, yeye anaona. Kitu cha tatu, unapovumilia Mungu anakupatia uzoefu. Uzoefu. He gives you experience to keep persevering. Uzoefu. Watu watauliza, mbona huyu jana aliumia, leo bado naomba? Mbona huyu jana alikosa, leo bado naomba? Mbona amemaliza shule yako na PhD na hana kazi na bado naomba?
Vumilia. Mbona mke ameenda, mume ameenda, watoto wamekufa watatu, lakini bado anasema heri Bwana. Vumilia, kwa sababu yeye anaitwa Ayubu. Alipokosa kila kitu, Biblia inatuambia kwamba aliishiwa dhamira kila chochote alichokosa, na hata mara tatu zaidi, na chochote alipopewa kilikuwa kizuri kushinda cha kwanza. Hebu chukua nafasi hii uingie ndani ya viatu vya Ayubu, ili unapopata shida zako, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kwa mwili wako, wewe zidi kuvumilia na kuomba Mungu. Usije ukaenda wengine ambao wanaweza kupatia mawaidha tofauti ya kukwambia jitoe ndani.
kutafuta watu Naye shetani amejikaza, ako tayari kukuambia hii ndio njema kushinda ile kingine. Don't accept the hearing of God. Sikia sauti nyororo ya Mwenyezi Mungu inakuambia vumilia. Vumilia kila wakati kwa shida zako. Shida zote tunazozipata duniani na lazima tutazipata. Hata Biblia inatuambia mwendeni kule chini, amekuja yule mtu anayewashtaki kila wakati, mjihadhari naye. Tunashtakiwa kwa mambo ya uongo kila wakati, but in the course of that, vumilia wakati huo wote, vumilia. Na unapovumilia, Mwenyezi Mungu anakuandaa. Mwenyezi Mungu anakuandaa, anakupatia nafasi. Naye Paulo akasema kwa Mwenyezi Mungu, hii shida yote ninapata, Mwenyezi Mungu nitolee. Lakini Mungu akamwambia hapana, unapopata shida ndio mimi nafurahi. Can you imagine? Mwenyezi Mungu anafurahi unapopata shida. Kwa nini anafurahi? Anakutumikia wewe kama kielelezo. Atakapokuponya watu wote wataangalia, waulize, na huyu ndiye yule, nani amemfanya hivi? Anawaambia ni Yesu. Yesu amenitendea. Na unaposema hivyo, basi Mwenyezi Mungu anapata usukani wake, kwa sababu Paulo aliomba mara tatu na Mungu akamwambia hapana, hiyo shida uko nayo ndio nataka uwe nayo, kwa sababu katika kuumia mimi nadhihirisha, katika kuumia mimi najiinua, katika kuumia kwako mimi najipanga. I am coming to you. Na Paulo mpaka leo tunamsoma kama mwandishi mkuu wa Biblia, na hivyo kusema kwamba amekaa karibu na Mungu kwa sababu ya kuvumilia. He is sitting close to God
because of persevering. Vumilia. Vumilia. Unapovumilia tabia zako zitabadilika. Unapovumilia your faith increases. Imani yako inapanda. Unapovumilia character yako inabadilika. Let me tell us today, Paulo was never the same on the day he was now suffering. Hapa apigwe mawe, hakuweza kutafuta jiwe lingine la kuwapiga na wao. Na huyu ndiye yule ambaye alikuwa akishika tu panga na kuua kila mtu na kufanya mateso kwa watu wengine. Watu wakalia kwa ajili yake, lakini sasa yeye analia, lakini anavumilia. Watu wake hawakuweza kuvumilia, walipatikana katika vifo. Lakini wewe na mimi, kifo chetu ni kutupeleka kwa Bwana. Praise be to God. Our death will be driving you to God. Wacha tukae katika kuvumilia. Vumilia wakati wote ili imani yako iongezeke. Vumilia wakati wote ili naye Mungu abadilishe character yako. Vumilia wakati wote awe pamoja nawe. Let me tell us today, tunapoumia Mungu anafurahia kwa sababu wale majirani wanakuona ukivumilia. Wakati Mungu anakuja kuingia kukuokoa, unakuwa kielelezo kwa Mwenyezi Mungu. Praise be to God. Wana wa Israeli walipokuwa wanaumia sana karibu na bahari, wakajua leo hii hatutajiweza. Mungu akawacha wakaendelea mpaka karibu na bahari. Alijua anaenda kuwatumikia kama kielelezo. God is going to use you. God is going to use you kama kielelezo cha nguvu za Mwenyezi Mungu. Wakati wa shida, wakati wa taabu, vumilia. Unapovumilia, baraka zako zitajipanga na zinapokuja kwako unajikuta uko sawa. Tusimame sote.